Shirikisho la soka duniani FIFA limetangaza majina 14 katika kinyang'anyiro cha kushinda tuzo ya mchezaji bora dunia katika mwaka 2022. Sasa taarifa zinasema kwamba katika wachezaji ambao wanakwenda kuwania tuzo hiyo ni pamoja na Julian Alvarez, Jude Bellingham, Karim Benzema, Kevin De Bruyne, Erling Haaland, Achraf Hakimi, Robert Lewandowski, Sadio Mane, Kylian Mbappe, Lionel Messi, Luka Modric, Neymar Jr., Mohamed Salah pamoja na Vinicius Jr. Sasa hawa wao watawania hasa mchezaji bora wa kiume kwa mwaka wa 2022. Binafsi wewe una mtazamo gani katika hayo? Nani ambaye ungependa kumuona anachukua tuzo hiyo? Hiyo ninakuachia wewe. Tuzo hiyo inamtambua mwanasoka bora wa mwaka wa kalenda kwa mwaka 2022, na hivyo Karim Benzema mshindi wa tuzo ya Ballon d'Or, La Liga na Champions League, lakini pia kuna Lionel Messi mshindi wa kombe la dunia na Ballon d'Or, wanaonekana kuwa wana makali zaidi katika mbio hizo. Na hapa ndio mtifuano upo kabisa. Nani ambaye ataibuka kidedea? Ni Lionel Messi, Karim Benzema, Kylian Mbappe ama nani? Hebu tupe mtazamo wako hapo chini na sisi pia utatufikia.